Tanzania ambapo tarehe 2 na fainali itachezwa pale nchini Kenya, si ndio? Sasa matumaini yamekuwa ni makubwa sana kwa baadhi ya mashabiki na viongozi pia wa serikali na hata wachambuzi, namna ambavyo kikosi kimeitwa na namna ambavyo pia matumaini yao yamekuwa makubwa sana kwa Taifa Stars. Sasa Mpipi, ni kweli tuna uhakika wa kwamba hili kombe linabaki nyumbani ukilinganisha timu yetu na timu nyingine za taifa kutoka nchi tofauti tofauti?
Ya kampeni ya linabaki nyumbani ni kampeni njema sana, ni kampeni nzuri ukizingatia kikosi cha timu ya taifa ambacho timu yetu imekuwa ikikitumia. Utofauti wake naweza nikasema ni 99%, kama sio na point kabisa kwa kile kikosi ambacho timu ya taifa yetu imekuwa ikitumia au taifa letu imekuwa ikitumia kwenye michuano yote mikubwa ambayo taifa kama taifa zima huwa linashiriki. Na maanisha mpaka wale wachezaji ambao wanakuwa wanatokea nje ya mipaka ya Tanzania, ambao ni nafikiri wachezaji watatu ambao wamekuwa wakianza kwenye baadhi ya michezo. Mbwana Ali Samatta, japo kuna kipindi ya kuwepo na mchezo ilichezwa fresh kabisa, kila kitu kilienda vizuri. Simon Happygod Msuva na mara kadhaa Novatus Dismas ni wachezaji ambao wamekuwa wakianzishwa kwenye michezo mingi ya timu ya taifa. Kwa hiyo ukiangalia the rest of the squad ambapo ni almost wachezaji 8 ya kufika 11, wachezaji 8 ni namba kubwa sana kwa kikosi kizima ambao wengi wao wote, ninaweza niseme wote wanatokea kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo kwenda kwenye michuano hii ukiwa na wachezaji ambao moja kwa moja wachezaji 8 wa kikosi cha timu ya taifa ni faida kubwa sana. Ndio maana nilikuwa nazungumza hapa kwamba hatuendi kushiriki isipokuwa tunaenda kushindana, na ushindani wa kweli tunaenda kuuonesha. Inaweza ikatokea bahati mbaya, lakini sitarajii kuiona timu yetu ya taifa chini ya nusu fainali.
Nafikiri
Yaani ikitokea bahati mbaya kudondoka kunaweza ukatokea.
nafikiri
Mimi bahati mbaya ambayo naweza nikaipokea ni kuanzia nusu fainali.
ndio bwana. Kuanzia kesho tuanze sasa kuchambua timu moja ya taifa mpaka timu nyingine, si ndio?
Yeah.
Ili tuone Stars itakutana na uzito wa namna gani hasa. Hata sisi wenyewe pia tuna imani sana Stars kwamba lazima wakafanye vizuri hasa kwenye michuano hii ya CHAN ambayo inachezwa Tanzania. Inawezekana pia ikawa ni kipimo kwetu, kwa sababu kwenye michuano ya 2009 ilifanyika Ivory Coast, tunaenda kujifunza, si ndio? Na michuano mingine tumekuwa tukijifunza. Sasa hivi tunaingia kupambana sasa kuona namna gani ambavyo hakuna cha kujifunza, kuwafunza wengine.
Sasa hivi hatuna cha kujifunza ila kuwafunza wengine.
Burkina Faso tunawamudu.
Vibaya sana.